Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Gwakisa Sufiani, natokea Ubungo. Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa uzima na afya. Cha pili napenda kumshukuru Mungu kwa kunifanya kuwepo ndani ya huduma Welfare. Amen.
Mshangilie Bwana Yesu. Kuwepo ndani ya huduma ni shuhuda tosha.
Ushuhuda wangu umegawanyika, lakini nitashuhudia tu haraka haraka. Yaani iko hivi. Ilikuwa ni mwaka jana, huu ni mwaka 2024, mwaka jana ni 2023, nilifanikiwa kufungua kampuni kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa na mawazo tu. GP Salama amezungumzia hapa, unawaza nini, si ndivyo? Najua kwenye maisha inakuwa kuna muda unakuwa unawaza tu jambo, lakini kuchukua hatua ni jambo lingine.
Nini Mungu ametenda?
Kwa hiyo nikapata jambo la kwanza, nikatoka kwenye mawazo nikaingia kwenye kufanyia kazi, na nilipoanza kufungua ni zaidi ya miezi 6 sikuwahi kupata faida, yani sikuwahi kupata kazi yoyote. Unawalipa watu mishahara lakini hakuna kazi ambayo unafanya. Kwa hiyo yani nataka nizungumzie kwamba yamkini unaweza kuwa umefanya jambo na bado pia unaomba na Mungu asifanye kwa wakati huo. Kwa hiyo ndani ya miezi 6 hiyo sikuwahi kukata tamaa wala sikuwahi kuwa na wazo la kuweza kufunga kampuni.
Mshangilie Bwana Yesu. Somo la Ijumaa, kila jambo na wakati wake. Endelea.
Kwa hiyo kwa miezi 6 hakuna kazi ambayo naifanya. Ni unawalipa wafanyakazi mishahara lakini hakuna faida ambayo unaingiza. Kwa hiyo baada hapo nikaendelea kuomba, ila namshukuru Mungu muda ukapita na katika yale maombi Mungu akaweza kujibu.
Nini Mungu?
Nachomshukuru Mungu kwa sasa ni kwamba kazi ni nyingi na namshukuru kwa hilo. Yaani
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda wa kushuhudia kwamba Bwana Mungu wa madhabahu ya Welfare amemtendea kumpa wateja, au sio wateja?
ukiniuliza ni wapi au uliombaje sijui, ila mimi ninachojua tu niliomba na kutoa sadaka za kila siku. Yaani hivyo. Kwa niliendelea kupalilia. Mama yetu anasema kutunza ule unabii au ushuhuda. Yaani niliendelea kufanya vile ambavyo Mungu anahitaji nivifanye, kuatamia ule ushuhuda ambao niko nao.
Kuwatamia.
Kwa hiyo kwa hilo la kwanza ni namshukuru Mungu, lakini katika hapo hapo pia viko vingi ambavyo Mungu ameweza kufanya, yani nje ya kile ambacho mimi nilifungua kwa lengo hilo, lakini namshukuru Mungu akaniwezesha zaidi kupata network nyingine. Yani kwa sababu unapofungua labda jambo unakuwa una specify kwamba kwenye jambo hili ndio nitakuwa nalifanya, lakini ndani ya lile lile jambo likaweza kuzalisha lingine, nikaweza kupata connection nyingi ambazo kwa uhalisia
Mshangilie Bwana Yesu. Mama aliwahi kufundisha, alisema hivi, usiwe na nyanja moja ya utafutaji wa pesa, tafuta na kitu kingine. Jamani, tunakumbuka? Amen. Ndio alichofanya mwenzetu katika kutii yale ambayo anaambiwa na kuhani.
I mean, ni kweli. Na si hapo ni, wakati nimeanza si kwa maana kwamba nilikuwa na kitu mfukoni, ila niliamini katika kile ambacho Mungu anasema, ndipo nilipoamini, na nilipoanza ndipo Mungu aliendelea kufungua. Kwa hiyo siku zote ninachojifunza, kuna ile somo inasema Ufunuo 12 mstari wa 11 kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, si ndivyo? Linaendelea kule mbele. Kwa hiyo huko mbele mimi hakunihusu, kunaponihusu ni pale na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Na ndio maana umepita mbele kutoa ushuhuda kwa matendo makuu ambayo Mungu amekutendea.
kwa ushuhuda wa pale unapotimiza lengo la kushuhudia kile ambacho Mungu amefanya, ndivyo unavyoendelea kumshinda shetani. Kwa hiyo ni mengi Mungu amefanya, ila namshukuru sana Mungu. Na kulikuwa kuna jambo lingine, ilikuwa kuna viwanja ambavyo nilikuwa nimenunua, ila sikuweza kwa sababu viwanja vingi unanunua kwa installment, yani unalipa kidogo kidogo. Napata hela kuweza kumalizia, lakini najikuta mgumu kwenye kumaliza lile lengo, ila namshukuru Mungu nikaweza kumaliza. Ilikuwa ni eka nzima. Kwa hiyo na Mungu amefungua vingine zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni mengi Mungu amefanya.
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Mama huyu anasema alifika Welfare huyo akiwa shule ya msingi.
Kwa
Na ngapi nisingakosea?
nilikuwa darasa la 6 nimefika hapa. Kwa hiyo ni kama umri wa kijana ambaye ameshuhudia hapa chini yake kidogo.
Darasa la 6.
Kwa hiyo mpaka leo ni mbaba na ninategemea kufunga ndoa. Kwa hiyo
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu.
Makofi kwa Bwana Yesu kwa roho ya uvumilivu.
Wapi?
amen. Na Welfare mimi nasemaga sio kanisani kwangu, ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo sijajua wewe,
Mshangilie Bwana Yesu. Wewe Welfare ni wapi? Kanisani kwenu?
Welfare ni nyumbani kwetu na yule ndo mama yangu. Amen.
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu.
Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana.
Mshangilie Bwana Yesu. Na sisi wengine ndugu zako, si ndio?
Na nyingine wote ndugu zangu.
Mshangilie Bwana Yesu jamani. Yule kule ni mama yake, sisi ni nani?
Ndugu zangu.
Ndugu zake. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Kwa namshukuru sana Mungu, ni vingi sana Mungu amefanya kwangu, Mungu wa welfare, na kwa maombi ya mama yetu mchungaji, ni mengi ameweza kuzungumza na mimi mara nyingi sana, ila yamkini wengine wanaweza kawajua mimi ni mgeni. Mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji hapa, labda sionekani Ijumaa, ila nipo kimwili, sipo ila kimwili.
Ulipokuja huko darasa la sita ulikuja na kampuni?
Naam.
Ulipokuja huko darasa la sita ulikuja na kampuni?
Hapana, nilikuwa ni mwanafunzi wa kawaida na nilikuwa ni mtu ambaye yani niseme tu hizi kazi ambao wanafanya Walawi ndio zilikuwa kazi zangu.
Ulikuja sasa hivi umestaafu.
Hapana, sijawahi kustaafu ila
Mshangilie Bwana Yesu. Jamani, kwa Mungu hakuna kustaafu. Kama ulikuwa unafanya zamani ukiwa darasa la sita mpaka saizi una uwezo wa kuendelea kufanya.
amina. Kwa hiyo
Jamani, kusema kweli mimi wakinaniuma sana. Ngoja niseme leo. Kuna kipindi wewe na Jipilame mlikuwa mnacheza sana praising hapa. Wangapi wanakumbuka? Ule upendo wa kwanza uko wapi? Saizi wazee. Sisi vijana tunacheza, wazee wamekaa kule. Haleluya.
tunawachia koti vijana.
Hapana, sio vijana, mbona sisi tunacheza? Walikuwa wanacheza hivi, wanakumbuka jamani? Ulikuwa wimbo gani ule sijui? Ulikuwa wimbo gani? Si walikuwa wanacheza wanazunguka hivi, wanazunguka hivi, wanakuja wanacheza. Mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Huwa kinanijia sana akilini mwangu yani.
Amina.
Wakicheza hapa wimbo nakumbuka walikuwa wanacheza. Sasa hivi wamekwenda wapi? Haleluya. Turudi kwenye sehemu zetu. Mama ameshatufundisha.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Fanya yale darasa la sita saizi hapa. Acha umeneja wako huko. Acha ukuu wa kampuni, si umeajiri watu. Fanya yale darasa la sita utamuona Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Asante kwa ushauri na mbarikiwe.